All right, all right, all right. Welcome once again to Obinna Show Live. Thank you very, very, very much for taking your time out of your busy schedule to tune in. Thank you very much. Thank you for taking your time out of your busy schedule to create time to even buy bundles and get to subscribe. Thank you very, very much. We don't take it for granted. This is Obinna TV Extra. We bring for you Obinna Show Live, the show that brings for you intriguing conversations, motivational conversations, and most of the time inspirational conversations. The one we're about to have is not only motivational, it's also inspirational. And also it has a bit of intriguing moments here and there as you get to catch up, because the gentleman that I'm interviewing, an old-time friend of mine, a good guy, generally, clean heart, all the time. Among all the artists that I know, this, I think, if not the only one, maybe on the top five of the only people who ever called me and told me, "Bro, there's this business I want you to pursue. Ongea na huyu client, fanya hivi." Is among the rest. Wanakwambia, "Bro, maze ni kujaribu, maze ni God, ni God." Huyu ananiambia siri ni God. Ananiambia, "Bro, maze nataka kufanya hivi." About, I think, less than a month ago or something, he called me telling me, "Bro, there's a tour. Sijui, I want you to do a tour around the country." Then I'm like, "Bro, I'm doing a similar thing." So he was pitching what I already created, the one we're doing it on Facebook, the one I go around the country. So means that he's a gentleman who cares about others and he also has a big heart. However, about a couple of months ago, or let me say about a year ago, it's been a year, it's about a year ago, there was a scandal that happened and his career stagnated for a while because there was a bit of misunderstanding and information was going left, right, and center. People are not understanding what's happening where. And like you know, Kenyans, very fast to shoot someone down and very slow to put someone up. So that happened for him. Went into hibernation for a minute. Now he's back. He's leading the charts again. Top Mugithi artist in the country at the moment as we speak. Now about to do international tour. He just came from another one. He's going to another one again in the US. Guys raking in the dollars, the big bucks. I'm talking about the one and only DJ Fatxo. DJ Fatxo. Niaje bro?
Again.
Niko fiti, uko sawa?
Blessed man.
The hair is still burning.
As usual.
Blaze it. Eh?
Kabisa.
Uko sawa?
Fiti.
Have you been holding up since last time nikikuja kwa show yako Burudani Address? I could not breathe, man. The place was overpacked.
It was, we thank God. Yeah. I'm good.
Yeah.
Yeah.
You're good, eh?
Yeah.
Hizi event zako unapanganga, unakwanga na watu stipulated unapanga wakuje. Unajua inafaa useme hapa inaweza hold watu 2000, wasikuwe hata 2001. Wewe venue ya watu 2000, watu wako 5000. Akina Desagu hawako hata na place ya kukaa. Mtu amesimama dem ya mtu hapa, dem ya mtu mwingine hapa, morio mwingine hapa.
Sinanga, no. Si tunapenda kila mtu.
Hakuna plan ya how many people? Kujeni, njoni nyote.
Yeah. Yetu si yenye unajua nyinyi mko kwa the corporate world.
Yeah.
Wewe ukipanga yako unapanga na setup ya watu fulani. Yetu si tunapanga, tunakaribisha kila mtu.
Kila mtu aingie.
Yeah, no wonder wewe unacheki wewe modo wa nyoba from the other side. Na bado nakuita huko, so there we go.
Yeah. The last show I came, the Burudani Address one was fire.
Yeah, na uliua, ulibeba.
Yeah. Bro, they are asante as usual.
Wakikuyu walibambika sana na wewe, by the way.
Yeah, those are my people.
Thank you for standing up enough.
They are close to my heart.
Na ukakosa ile ingine, ukakosa birthday yangu anyway.
Amarad Road. No, but they had another event as well. So unajua shida ni time uko na event yako, niko na event ingine.
Is it?
But like the launch, that one you told me mapema na nikailock. Nikasema I'm not taking any other event.
Yeah.
This is for DJ Fatxo.
Yeah.
But don't worry, we're still going to do many. I'm also doing a tour with them on Facebook, and when I come this side of Murang'a, Nyeri, kwani nani atakuwa na perform?
Who else?
Ndi Mang'a. The one and only.
Yeah.
Hebu jiintroduce kwanza wakujue. Weka ile kitu ile ile.
Ngũciara mwana kũhana na ndaciara ũngĩ akũhana kaĩ ũnjokaga na thutha rĩrĩa ndĩ thabarĩ kahora mũno we Obinna ngũria Gĩkũyũ mwendaga atĩa.
Eh?
DJ Fatxo.
In the building.
Oh God.
Tutong kore au kuja na kaka kitu.
Unapenda hiyo kitu sana.
Yeah.
Eh?
I love it. Somehow you figured out that the way you'll be doing your music, you'll be using that thing because it was a different style that most guys were not.
Yeah.
I think I only know one person. Anaitwanga nani? Ule anachezanga, nimesahau jina yake.
Kumbuka hata mimi simjui.
But he's a light-skinned guy.
Eh.
He's also very good vibes.
Yes.
But Nimesahau jina yake. Some young guy.
His name is Kamoko.
Kamoko! Yes, Kamoko, Kamoko wewe.
That's his name, yeah.
Ndi Mang'a. Namsalimia kidogo.
Yeah.
Dimoru, Dimoru.
Eh?
Yeah.
Mm.
Okay. So the reason why I'm hosting DJ Fatxo, he's back and he's selling out arenas and he's taking back. However, there is this cloud that still hangs around your career path. You see, when we've started the show and I can still see people, oh, justice for Jeff, justice for Jeff.
Yeah.
And I'm thinking, guys, first of all, cool down, calm down. We're having a conversation. Be kind, okay? We have DJ Fatxo here. We're going to talk about it. We'll see what happens. And let's hear him out as well. Because as a media station, Obinna TV, we give space to everybody equally, okay? So the fact that we have him here, we're going to have a conversation around that. So instead of just being a keyboard warrior, sometimes just try and listen, okay? Hear him out, listen to the conversation. In the end of the conversation, make your decision based on facts. It's going to reason of feelings, because when you reason with feelings, it makes you not see sense in a lot of things, okay? So a lot of people, when you get to do something nice, inakuwa tu justice for Jeff, justice for Jeff. How does that make you feel?
I think I'm used to it right now.
Okay.
As soon as you get pain, not until you get pain, you can know how much you can stand pain.
That's true.
So once you face it, you even get used to it. Ni kama ulale njaa siku ya kwanza na hujazoea. Ukilala ya pili na ya tatu utakuwa ushazoea. So me, I think saizi hata mi nisipowaona wakikuja kunitukana kwa page yangu, mi hushangaa.
Okay.
Nashangaa kwani leo ni siku inakaaje. I'm used to it because walishaanza and you don't have Obinna, huwezi enda ukielezea kila mtu we ni nani.
True.
Not until mtu akae na wewe ndo wakujua jue what type of a person are you.
True.
And for these fans of ours, for instance, wenye wengi hata huongea vibaya, ni watu hata kutuona na macho hivyo hawajaituona.
That is true.
And there they are talking. But you see, huwezi enda ukielezea msee kumwambia I'm not like this, iko hivi, because we did it, we tried. So nowadays imekuwa normal. Pain ni normal, yani hadi sahi si pain, sahi ni fun anyway.
Okay. Okay. Okay.
After ushajua kuchange ile pain ikae fun, you live with it because you can't avoid some things.
Okay. Okay.
Yeah.
Where did the Jeff story get to? Ilifika wapi?
Si
Kesi bado iko on ama kesi iliisha?
kulikuwa na kesi kwani?
Sijui, me I never, bro, I've known you from before. So even when it was happening, me I told you, bro, man, I know you.
Yeah.
But now people don't know you, so inakuanga zile, da, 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 so you just keep quiet and I'm like, I don't want to follow up this story.
Hakukuwa na kesi yote.
The same I always tell people, if you see a story about me online and you know me, utaambia tu, ah, Obinna, ah, no, Obinna hawezi.
Yeah.
But if you don't know me, sema, mimi namuonanga kwanza venye anakanga hiyo, anakanga sura mbaya, anakaa roho mbaya.
Yeah. That is it. That is it.
And I'm like, the person who talks like that does not know me.
Yeah. Hakujui.
Ule mwenye ananijua atasema tu, ah, Obinna, ata usikie, bwana Obinna amenyonga mtu hapa akamenyang'anya simu.
Yeah. He's a chill guy.
Mnakwambia Obinna mgani? Wacha bwana wewe, stories za jaba. But the person who does not know me anasema, guy, serious?
I know. Yeah.
Anapiga mtu, we imagine, umesikia kitu Obinna amefanya? Obinna, anaenda kwa page yangu, Obinna mwizi wewe. And I'm like, you get.
Yeah. Yeah.
So me, when I saw the story, I decided not to follow through with it. And we sat down even on a Kula Kula show a while ago, and we had a conversation.
Yeah. We did.
And I was looking at the comments, I'm like, these guys don't know DJ Fatxo.
Yeah.
I know DJ Fatxo.
Yeah.
And sadly, I've also been in a similar situation. It's just that mine, nobody really died.
Have you? Yeah.
But when I was having a situation with my baby mama, bro, nilitandikwa online.
Yeah.
And I used to look at people, I'm like, guys, I'm the victim. But kwenda, nini, nini. I said, but I learned the best way to deal with such situations, keep quiet.
Nyamaza tu.
But hizo siku sikuwa nimejua, bro, me I was talking online. Unajua mimi nakuwa loud mouth. Guys, no, I will sue this, I will do this. Then watu wanakuangalia sema, kwenda huko, he's a narcissist, he's misogynistic, you hate women.
Yeah.
Hata juzi, bro, I was doing a men's mental health awareness walk.
Yeah.
It is June, which is Men's Mental Health Awareness Month. Comment. You've always hated women. Umekuwa na chuki. I'm like, Bro, I have 3 daughters.
How can you hate women?
I have a mother.
I know.
Then why do I hate? Bro, I don't even hate people. Even the people who have betrayed me, I don't even hate them. I always just say, I've forgiven you. I've not forgotten.
Yeah.
Lakini, I don't even know even if I hate people who've done me dirty. Hate is a strong word, bro.
Yeah. It is a strong one.
Hate.
It is.
Yeah, but I'm always like, it's because they don't know me. So when I saw your story, I didn't choose to follow through. I was just like, this happening.
Yeah.
I know this happening. We sat down with you. You told me.
Yeah.
But now most people don't know. So we're just doing a recap.
Yeah.
So kesi haikukua.
Hakukuwa na kesi. So what happened is, yeah, after the DCI did the investigations, they submitted their file to the DPP for further perusal.
Okay.
Then the DPP later found on that there's no case. So kesi hufomiwa kwa DPP, ndo sasa wanaiforward kotini ili wanajua kama kuna mtu yote mwenye anafaa kuwa charged.
Okay.
So in the whole situation, nobody was charged because nobody had done whatever people were saying. So the file was forwarded. Okay, what happens? I came to understand that later. Mimi hizo ni vitu sijaijua. What happens when a person commits suicide? File yake haifungiangwi police station, inapelekangwa kotini, ndio sasa judge anasikiza nyi wote mnaenda kotini as state witnesses together with the DCIs, their witnesses, mimi mwenye tulikuwa tumeshinda pamoja, anybody who interacted with him or anybody who just saw something of this sort.
Yeah.
So ikifika pale, so the judge atasikiza kila mtu. Finally, yeye ndo mwenye ako na say ya kusema nimefunga file, nimepata kuna mtu yote mwenye.
Okay. Based on the evidence at hand.
There we go, whereby there is no evidence of anything.
Okay. Okay.
So there we go.
Okay.
Yeah.
Also, quick recap just before we move into the other stories. Nataka nimalizane na hii story so that ours wana comment hapa Jeff, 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 we understand what's happening.
Yeah.
When we lost Jeff, wewe ulikuwa wapi?
Mimi sikuwa kwa nyumba,
Ulikuwa wapi?
nilikuwa nimelala. Wewe si unajua mambo zetu bana.
Kumeenda kucontrol.
Unaniambia nini?
Yaani wewe ulikuwa juu ya maji kama ferry.
No, as in, yeah, mi unaona mi niko zangu nje. So
Okay.
I was not in the house.
Okay.
Mimi I think hata it's so bad, yeah. But it feels, this is a topic that's why I'm telling you, I just came to come into terms with it. It's a topic that I know I'll never avoid till the day I leave this earth.
Yeah. That's true. It's a dark cloud, yeah.
Because you know what? It happened and I can't avoid it. But now you see, the worst bit was seeing people judging you so harshly, yet they don't even understand that you yourself, I myself, I had lost a friend. And also a very good friend, because I'm like, you don't know my place, right? Yet you're my friend.
Yeah.
So me inviting you, me going with you to my place after a night out, it means you're a person I care for.
You're a close, close circle.
So you see, people were very harsh and very quick to judge me, you know?
Yes.
But nobody, it always feel bad anyway. Hakuna mtu mwenye angekaa tu hivyo, yani tu feel enyewe hata tukimourn, huu ndo mtu mwenye ana mourn zaidi. Because as a friend, I myself, I lost a friend. But now, there we go. Watu wamekuja, wameanza mambo mingi. But yote tu tuliachia Mungu, bro. Unajua, God tu ndo kila kitu mazee.
Yeah.
Yeah. So,
Did you get depressed with the situation?
I thank God I didn't.
Yeah.
I didn't.
You had a strong team around you.
Because if I swear to God, kama ningepata depression, sidhani ningewahi heal. So the only thing yenye ilikuwa tu ni kitu ya kukusumbua kwa akili. Yaani una feel hii kitu throughout. Okay, mi ni yule mtu mwenyewe, sijui naweza kupea example na nani. At least umekapitia. Mi nikiingia kwa usanii, after kwanza nilianza kuimba ngoma, mi ni yule artist mwenye naweza sema nilikuwa napendwa, yani design sijaiona matusi yote kwa post yangu yoyote.
Sasa sijai ever ever, I had never seen.
Before that.
Sijaiona na mi sijai kuwa kwa scandal yoyote. Mi by the way Obinna, na niliwahi kwambia hivi, mi hadi mi sijaishikwa, mi hadi na makarao, mi sijaiekwa hata pingu. Yaani unaona, I think background yenye imetoka na mashida zenye tumepitia na huko nyumbani hazituruhusu tukuja Nairobi kuwa watu bad boys and everything. Si tumezoea kujitafutia, tumezoea kuwa watu hardworking. Yani I'm like, I've always been a good person and I know that. So mimi sasa nilishtuka kuwa na matusi kwa Facebook yangu. I'm like, guy, hiyo ndo ilikuwa kitu yenye tu ngumu sana ku handle because even as they were doing that, people were really baying for my blood.
Yeah.
If you remember very well, hizi maandamano zenye tunafanya za reject finance bill waliwahi nifanyia mara sijui ngapi, wanaandamana wanakuja hadi kwenye naishi and everything, wakisema arrest DJ Fatxo.
I remember.
But you see, I thank God so much because he's the only person who stood with me. Sasa mimi ni nani? Mi ni nani kama governors and hao watu wengine wakikosea wanashikwa?
Yeah.
So who the hell is DJ Fatxo? Ati nikifanya kitu yote ati I'm not being arrested. Why didn't they even ever arrest me for a day? Because they knew, the DCI, everybody knew, more so our DCI. Hata hawa watu wenye utype bro, acha nikwambie. For instance, saizi we were actually analyzing that thing with my manager, na tukapigiwa simu na rafiki yetu akatuambia, by the way, DJ Fatxo si tuliekangwa kwa group fulani ile time ya Justice for Jeff. Ni mtu ananipigia kuniambia nimpe doa nunue unga. So msee ananiambia si tuliekangwa kwa group tuko watu sijui kaa 900. As soon as umepost anything inahusiana na show, hapo tunaambiangwa ni hivyo wamepost, ingieni kwa hii page yake, tukaneni leo, mtukaneni hivi. Akipewa endorsement na kampuni yote, ingieni mumtukane hivi. I'm like, hadi watu wenye naambiwa wenye walifanya hiyo mambo ni watu niliwahi dhani tuko karibu sana kwa roho, and it feels so bad. By the way, kuna kitu mbaya kama betrayal. Acha nikwambie kitu Obinna, it feels so bad. So
We.
wanakimbia, wanakuja, wananitukana. By the way, I think nimeblock watu kama milioni 1 mimi. Hadi nashangaa kwani following yangu ilikuwa kubwa aje, juu bado nawaona huko yani man, juu it's so wrong. Ati sasa nikipost, for instance, nimepost Obinna ameniendorse ni marketie product fulani, hii kampuni hata hatutainunua kama mmechukua muuaji, kama mmechukua shoga, all those words, they call me anything. For instance, ukikosana na demu yako, by the way, hiyo ndo kitu naona mademu wakifanya. Ukikosana na demu yako, hata kama ulikuwa fiti kitandani, unasikianga akikutukana na kwambia you have a very short,
Hawezi kazi. Ah, mi ex wangu hawezi niambia hivyo.
that's what they do. Si hivyo, mi nakwambia, no, that's what they do.
Just putting it out there. Wanasema vitu zingine zote lakini hapo is where they draw the line.
No, I'm being honest, but they know, listen, as soon as they happen to do that, wanajua kuna kitu ingine anaweza kutukana we feel kushinda hiyo.
Yeah. That's true, that's true.
So ni kama mimi sasa.
Yeah. It's called bruising your ego. It's like the lowest they can go.
There we go. Yeah, so mi unaona mimi wananiita even vitu zenye wanajua, they know the truth. Hawa watu sidhani kuna kitu hawajuangi, wanajua kweli. Wanajua DJ Fatxo ni mtu anapenda mademu, but unaona mjinga tu hapo anakuita shoga. Are you there?
Hata mimi nishaitwa shoga mara mingi. It doesn't change the fact.
Mi siko hapo nijitetee.
Yeah, I'm saying jaribu na dem yako.
I'm not there to
That time I hosted you on Kula Kula Show, bro, nilitukanwa.
Walai.
Yeah. Hata leo nimeona kuna few people here who are talking. So like now here there is Tabi Kamau anasema you killed Jeff. So Tabi Kamau, it's okay to write, it's okay to express yourself, but the fact that you're pointing fingers to, do you have evidence? And this is the thing that I'm always telling anytime I talk nowadays. So this is what I always say. I am not perfect.
Yeah.
Bro, I've made so many mistakes, but I'm learning from the mistakes I make and I'm striving to do better and be better.
Yeah. Yeah.
But even in the mistakes I make, I'm normally On the receiving end, I'm normally the kindest person in the room. Because I always know, bro, I've been down in the gutter and I know how it is to be there, and I would never want anybody to be unkind to me.
Yeah.
Okay? So I'm always telling people, let's be kind. You don't know what people are going through. You don't know what they've, you don't know. If you don't know, bro, you don't know.
Yeah.
Then why are you talking like you know?
Watu hawezi jua.
I've seen people go online, even myself.
Yeah.
Bro, I've been called so many names. I've been called a deadbeat dad.
Yeah.
And I'm the person who have had serious court fights with my baby mama so I can be in my kids' lives.
Yeah.
I've been called a narcissist. I've been called egocentric. I've been called gay. I've been called all these names. And I'm just looking at people sometimes. I feel sorry for them because they don't know me well enough to understand. And I always say, if I'm at peace with God
There we go.
and I'm at peace with myself, bro, whatever you think.
Yeah.
Sasa niko God mode, hapo. Hapo unaona siku hizi na by then nowadays I see a negative comment na kupin hapo juu. Unanyoroshwa zako, unanyoroshwa zako. Alafu kisha nyoroshwa zako na kama na kublock and life goes on. So don't let it get so much into you, because if the DPP dropped the case and they were like, the evidence shows the guy was not even in the house, but it happened in your house.
Yeah.
You know, that's a mistake.
That was the only mistake.
The blunder. And when it happened, bro, I don't know if I told you this. I was discussing with my team. I think I was discussing with my manager, Omosh. I was telling them, this thing can happen to anybody. Bro, let me paint a picture. Nimeenda show. Nimejibamba, nimeona kadem karembo, nikamchipo. Tukaenda kwangu. After good time, tukalala. Asubuhi naamka, dem asiamke. Bro, do you know what will happen?
Tuambie umemuoa.
Buddha. Anytime I carry anybody in my car, wanaingianga, kina Omosh knows. The first rule, put on your seatbelt. And I always joke, I always tell them, we might get an accident. Nta survive. Utadedi. Then watasema nimekusacrifice. Now maybe tomorrow ama next week I was to sign this major deal. Then I say, hey, alimsacrifice na akapata hii deal. Kumbe you're just reckless. You didn't put on your seatbelt because you thought that putting on a seatbelt is doing me a favor. I'm like, bro, that's your life. So my car, even my security, tunaingianga, put on your seatbelt.
Yeah.
Everybody. If you're not putting your seatbelt, toka utembe, ama we are not driving.
Yeah. Yeah.
Because it's for you. Then also it's for me.
Yeah.
The same thing. Do you know why, bro, I don't fight? Bro, I do kickboxing. But upate mimi na mtu hivi, leo itakuwa ni siku yangu ya kudai. Nimekosana na wewe kidogo, umenisukuma, umenislap tu hivi. Bro, nikaanguka hivi na hivyo ndo venye nikaenda. Do you know what will happen to your life? You have killed him.
Let me tell you something, Obinna.
Life can happen to anybody.
You know, I always give an example. This is what I always give an example to my friends and tell them, yeah. Assume, like you said, assume uko kazi zako huku nje na ulikuwa umeacha mgeni kwa nyumba, aingie bafu, aanguke, agongwe na tap, aende.
Yeah. It's a wrap.
Wewe ukitoka job, pitia mahali, piga zako mbili, enda nyumbani. Ukienda nyumbani, mgeni of course unajua amelala. Wewe utaenda kuconfirm ama mgeni amelala, na ni mwanaume kama wewe na hakuna kitu nataka, right?
Endelea na shughuli zako. Yeah.
Ingia kwa room yako, lala pia wewe. Amka, ukienda kuoga, patana na yeye hadi siku utatoka hii dunia, hutaiweza kujibu swali ya what happened, because I'll never answer that.
True.
Hadi naonanga mtu akiniuliza, until the day you'll tell us what happened to oh my God, what can I say? Until the day I leave this earth, hadi nisimamishwe mbele ya magistrate mgani, mbele ya DCM gani, ama mbele ya nani, I'll never answer that question because I don't know.
True.
But you see, ni siku tu mbaya yenye tu pitia mtu, but we thank God, we thank God for, you know, at times we don't just have to thank God for joy only.
Yeah. It happens. It happens, bro. It happens.
We even have to thank God for pain, because pain teaches us a lot of things. Pain ndo hutufanya tunaondokewa na pain ni kaa shida. Ukiwa na shida hakuna mse mwenye kutaka. So saizi mi nashukuru Mungu juu watu wenye hata nilikuwa nadhani wao ndo mafano wangu waliondoka. Mi sahii hata sina mafans, mi niko na diehards. Ushaona diehards? Ile design ya wanakujanga show kuprove a point. Hadi mi si klabu moja imetaka kunipea show, inaona Watu wakinitukana wakisema, "Hey, huyu akikuja huko hatutakuja," naambia mwenye klabu aje, hata usitume deposit, let me come. After nimekuja utaniambia ama utanilipa ama utanilipa. Bro, mafans wangu saizi ni diehards, yani watu wenye wanakupenda, yani hakuna kitu hawezi kufanyia. You've been there, umekuwa kwa show zangu.
Yes, I have. Yes.
Mi nanibidingi hadi kumarket show yangu, main show yangu, hadi sizi market 2 weeks before. I only do it in 3 days peke yake. Natuma broadcast mara mbili, natumia marafiki, manager wangu anatuma huko kwingine, period. Nakwambia Obinna, saizi I just thank God.
Full house.
I thank God for pain too. It was nice that I went through pain, but I thank God that ameniredeem na ameniondolea. Unaona ile machungu hadi venye nilikuwa kitambo, nilikuwa nashinda nikisema, ah, watu wote nikitoka kwa hii mtu yote ananitukana hivyo venye unaniambia ulikuwa unaongea, I'll sue them. But imagine I went for a vacation in the United Kingdom. Kurudi Kenya, do you know I felt like nimefika yani, and I was like, hii vita si yangu, hii vita ni ya Mungu. Juu yeye ndo mwenye amenishindania huku kwingine kote. Because I'm telling you, usiwahi cheza na situation yenye unabaki na mamako na Mungu. By the way, hiyo ndo the last thing yenye unaweza guy. Kila mtu ako against wewe sana, hata watu wenye wako close na wewe ni wadogo sana, of which I thank them so much.
Marafiki wanakutoroka wote. There are people who didn't even want to be seen that they associate with you.
There are people, let me tell you, hujaiona kitu mbaya kama some of the companies I even used to work for, zingine zenye hadi nilikuwa tushamaliza deal na wao, nashtukia naona, unajua hiyo time na wao ni ka politicians tu, so unajua venye wanakimbilianga nini, wanakimbilianga opportunity. They are all opportunist. Unashtukia kampuni imekuandikia hapo, inaandika kwa page yao ti wame terminate deal na mimi, na mimi tulimalizana na wao over 2 years ago. I'm like, why? You know, one thing that you'll ever do na ikuwe mbaya sana is to step a man akiwa chini.
That's true.
Mwanaume akiwa chini, hata ndo mi ushangaa. I was so humble to them. I even told, you know, and I even want to say it here live to anyone who might feel that, you know, let me tell you, hakuna kitu mbaya kama hearsay. But to anyone who might feel that the love they had for me reduced because of whatever happened, I really apologize. Because you know what? We can't fight all the time. There comes a time and we give up, man. I was there, nilikuwa nimeko pale chini kabisa. Sasa hizi ndo najaribu kurise, kujirudisha kwa game, because I know Mungu ni mwema, niko na favor ya Mungu, talent iko. But I'm like, mwanaume akiwa chini na bado unaenda kumkanya kama hao watu wenye hunitukana kwa mitandao, what can you tell them? I think for all their bitterness and everything, I am very sorry. And for the question yenye wanaishingi kuniuliza, till I leave this earth, I'll never answer that because I don't know and I don't know how to answer. But you see, my good heart can't stop being there. Obinna, wewe ni mzuri, unasema nilikupigia simu kukupatia idea venye utapiga tour ya counties. Si upatana na watu kwa shows. Hao watu wenye tu ni mafans wetu, wakikuja kwa show anafeel ako attached na wewe sana hadi anakupea shida zake personal. Mtu atakuja akwambie mimi mtoi wangu amefukuzwa, ako nyumbani hadi sina do ya kumlipia. I wish tu wao wenyewe, juu mimi si yule mse wa kukiss and tell. Mi si mtu wa nikusaidia na niende nikisema. I wish wanaweza tu simama tu, wasimame. Mimi hadi namba mi napatanga mtu amenitext hadi simjui, yani naona maybe hii ndo unaniomba itakuwa baraka kwangu, and I send them. Watu wenye mi nimesaidia Obinna, watu wenye nimesaidia hadi kubuild brand hadi siwezi taka kutaja, na hakikisha nimekuchukua yani from nowhere. I just want to see you grow. I don't wish anybody bad things because you see, wengine wetu sisi hatukusaidiwa na watu. Kama mimi sikuinuliwa na mtu. Hakuna mtu yote mwenye anaweza sema aliwahi nishika mkono mimi. Nobody. Mimi ni Mungu ananihurumia tu, ananitoa na huku Kinangop kwetu.
Ananileta Nairobi, ananibariki, ananipatia jina, ananipatia pesa. Nothing else. Who else? By the way, there is a time nilikaa hivi nikauliza Mungu, by the way, I was praying. I'm very prayerful, by the way. And I have always told you about sahii nimebambika venye nimesikia umesema we saizi we na Mungu mko aje, because that's it. That's the secret. Me, there is a time nikipitia hizi mambo, I knelt down and asked God, I didn't ask you for this talent, by the way. Mi sikukuomba unipatie talent, wewe ndo mwenye ulinipatia. Then why is it bringing me pain? Mbona inilete pain? I ask you niondolee hii pain. And by the way bro, nimekushow sasa kwa ile point yenye nilikuwa nakwambia nikitokanga UK nilikuwa nimesema nakuja kusue kila mtu. Na imagine I didn't, not even anyone. Hadi wengine wenye yani evidence iko hivi, tulikuwa tumegather mimi na wakili wangu, kila kitu tulikuwa tumegather zote, na venye na list na venye tunaanza hadi stations place tulikuwa tumetarget ati ikienda mbaya sana kwa ile pesa tutatengeneza kwa hii kila kitu is not less than 20 million, because one thing, I am a brand, ni jina yangu mliharibu, damage ilinikosia,
Defamation. Yeah.
mental instability, all those things. I'm like, na ilifika time unasamehe tu watu, you just let God. Unajua hizi vita si zako, hatuwezi ishi kupigana bro. Kuna wakati mwingine unakaa hivi na no wonder umesikia nimesema to anyone who might have felt that I am a bad person, I know myself, I am a good person. But to anyone who feels that I might have offended them kwa kujaribu kusaidia then nikajipata kwa shida, I totally and I sincerely apologize, because I can't fight everybody. Na tuwezi ishi kupigana. Sisi ni nyumba moja penye tunaelekea. By the way, we ni millennial, mi ni Gen Z uncle. Unajua uncle hujui we
Ah, wewe wacha bwana. Ah. Watu sio wajinga bwana.
ngoja ngoja, acha what are you saying?
Wewe kwanza wewe ni lost generation. Uko above millennials.
Mi ni Gen Z.
Hata mimi ni Gen Z.
We si Gen Z, mi ni Gen Z.
Okay, mimi ni Gen YZ.
No, wewe umezaliwa mwaka gani? Ingia hapo andika "How old is DJ Fatxo?"
Eh. Uko 24?
Kwa mitandao wewe utaona wewe. I'm like, tulia, nyamaza.
Kumbe nimekuwa naongea na mtoto.
So I'm like
Unataka nyonyo? Toto? Buyu buyu. Yeah.
anyway, that's it, my brother. I think mi yangu ni hiyo tu ama ni hayo tu kwa sasa.
Okay. There's a favorite jam of mine from what's his name? Guardian Angel? Is it Guardian Angel? Omosh? Wani Guardian Angel na Obi Alpha? Ile siwezi pigana na we, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu. The guy is called Obi Alpha.
Yeah.
Bro, I love that jam.
I love it too.
Because when you listen to that song most of the time, it makes you, that thing you're saying, why are we fighting? The fight is against poverty. I'll not even fight with you.
It is.
Bro, nowadays, I've told you, I've made so many mistakes. Nowadays, bro, I don't fight no more, man.
Yeah.
Mi, ni sawa. We tukana na fanya nini? Mi nanyosha mikono juu, pigana na Mungu. Because only God is the one who knows why we've been put in certain places.
Yeah.
And for the people who, at this moment, uko in the best place in your life, this is normally my analogy, and I need you to think with me. If the sun is shining right now, know that rain is coming.
It is.
So don't look at another person who's being in the rain and laugh at them and say, ah, ona huyu anapigwa na mvua mazee, mi jua inawaka huku. Mvua inakam.
Ukiona cha mwenzako chanyolewa,
Yes, chako litilie maji. And if you are in the rain, my brother, my sister, hold on.
tia chako maji.
Take heart, because the sun is about to shine.
It's shining soon.
If it's raining, thank God tayari uko kwa hiyo mvua.
Yeah.
You see, even when I had my situations and I was down, nilikuwa najiambia, bro, when you are ushafika chini, you can't get lower than that.
Hakuna mahali pengine unaweza enda.
There's only one way. Like you, for 7 months, you didn't have any gig, no money, no nothing.
I didn't make any single coin.
But you know, you can't go lower than that.
I couldn't have gone lower than.
After that, now you just go.
Yeah, we rise.
You rise, bro. You rise.
We rise.
You give thanks to God.
Yeah.
Be prayerful.
Yeah.
Be grateful.
Always for life.
You see, and above all, be kind. You never know.
Very.
Endelea nayo. Mungu amejua. God knows.
Yeah.
Everybody right now, umebarikiwa, labda uko na watoto na uko na bwana ama uko na mke. Wacha kuchekelea yule mwenye ana watoto. Wacha kuchekelea yule mwenye ana bwana ama yule mwenye ana mke. Ati, ah, ananga bwana, ananga watoto.
You don't know why that is happening. And are you sure watoto wako watagrow up wakiwa wakubwa? Kama uko na kazi unachekelea ule ana kazi, are you sure hiyo kazi utastay hapo forever? There's too many things that happens in life. So just be kind. Wanasemanga, be good to people on your way up because you're gonna need them on your way down. You see, like you, when you came back down, you might have found a bit of a softer landing because God was there for you and your mom was there for you na akakushikilia, and somehow now you're coming back.
Yeah.
So I want us to get away with the story for Jeff because the story is out there.
Yeah.
And we've spoken about it. We spoke about it on Kula Kula Show. We've spoken about it even now.
Yeah.
Now let's go to the positive vibes. Now let's go to the inspirational vibes.
Yeah.
All right? Before we get to that one, nafanya kitu fulani. Look umepiga. Weka kiatu hapa. Shoe game. Inua mguu ya left, weka hapa. Hiyo kiatu wewe. These are Louboutins. These are Louboutins, ndio?
There we go.
These are Christian Louboutin.
We jione wewe.
God damn. Red bottoms. Bro, hii ni kiatu na bei. Kiatu na bei, kiatu na bei. Kiatu na bei.
Mumemaliza kunishoot.
Bado we wacha kiatu hapo. Maji. Hii ni ng'ombe ile ndume. Tatu.
Hii ni ya Mluo.
Hey, mguu yako ni Jaluo bwana.
Eh? Jatero. Eh?
Sema nyanganego. Yani you killed a crocodile. Hey. Louboutin, you can't zoom in better than that. Hiyo ndo mwisho yake. Cheki kiatu bro. Hey, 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 hey.
Naweza ileta hapo.
Fire. Fire, fire. Asante bro.
There we go.
Kiatu shingapi?
Sitaki kutaja. Hizo ndo vitu zinafanya tunatukanwa hapo.
No.
Juu unajua mtu mwenye ako hapo, kuna mtu ako njaa sana. Alafu asikie unasema kiatu yako ni ya 30,000 other than appreciate
But bro, it does not change the fact that kiatu ni ya 30,000.
27,000.
Good. You see, it does not change.
There we go.
The truth will always be the truth and the lie will always be the lie.
Yeah.
It does not change the reality.
Yeah.
So kama umevaa kiatu ya 30,000 sasa tukufe sasa. Hapana. Si ni real. Yeah, be proud of it. Okay, this is what I always say. Bro, we have suffered.
There. Yeah.
Tumeteseka. Mi hata leo nilikuwa napiga story na was it dem wa Facebook?
Yeah.
Alikuwa ananiambia anataka kunipikia uji, baby.
Baby. Yeah.
Alikuwa ananiambia anataka kunipikia uji. Nikamwambia mimi na uji we have a traumatic experience.
Yeah.
Bro, nili grow up na uji. Yani that was the go-to meal. Mpaka nikionanga uji nasikia mwili nashtuka, niko zile. Yani I've drank enough. Sasa hii wacha nisikunywe uji.
Zikae sisi na githeri.
Wacha nikunywe ka strong tea vizuri nini ile napenda.
Yeah.
So I'll dress good, I'll smell good because I can.
Yeah.
Kesho I might not be able to can.
Yeah.
You see?
Yeah.
Tena ndarudi tu pale because nishazoea. Lakini sasa nijinyime hapa bro. The rest is against poverty.
Tujinyimi.
Usijinyime maze, enjoy life. All right?
Baraka za Mungu anyway.
We're coming live to you from Samaki Samaki on Othaya Road. Best joint to come through and sample seafood. Kama hujawahi jaribu malobster, ama tujui naongea kuhusu nini. Ama hujawahi jaribu calamari, ama hujawahi jaribu shrimp, ama hujawahi jaribu octopus. Si octopus, ni octopus. Eh? Kuja hapa Samaki Samaki, fika ambia ni aje, Obinna amenituma. Alafu enjoy because the seafood here, you guy, out of this world. If you've never been here, check out this video, uone venye hapa kunaenda. Have it pass by, also call the number, they get to deliver for you. Una sample. Hata ukiona ka baby shower, ka birthday party, unapitia hapa unapiga nao sherehe yako. Now, for the Gen Zs and for the millennials, let me talk to you. Schools are closing, ama you've umemaliza kakosi kako kwa shule, ama unafikiria utaenda shule gani, you're planning what to do. The best joint to go through is Gold Child Media Institute. They're in Town Development House. They teach you everything to do with media. Unaona Mascom?
Wanaipiga hapo. Unataka kulearn hizi makamera zinashikwa aje? Unataka kulearn editing inafanywa aje? Unataka kulearn video ya YouTube ni pixels gani? Because labda umekuwa una post YouTube na kuna mtu anawatch, uko like, oh, wanafanyaje? You don't know how to optimize your page. You don't know about thumbnails. You don't know about monetization. You don't know all these things. Ama labda unafanya muziki, unataka kushoot music video. How do you shoot? How do you put the lights? Is there the key light? Is there a backlight? Is there nini? Hizo vitu zote ni skill that watu wanalearn kwa shule. Go to Goldchild Media Institute. Check this out. Yes, what you're seeing now is Obinna Show Live crew in action. That's my team. That's one of them. We have about 5 of them over here. You're learning videography, photography. Maybe you want to do production. Maybe you want good quality videos and you're wondering what to do. Now, I have a deal for you. Goldchild Media Training Institute. Their poster is going to be on the screen now. Their intake is ongoing. They're trustworthy and they know what to do. You want to get a certificate. You want to get a diploma. You want to get your hands in the action. Usikuna kana sema, I want to be like Obinna. I want to do what Obinna does, but you've not gone to school. You have to go to school. That is Goldchild Media Training Institute, and they are presenting to you empowerment through expression. You get in there, you express yourself. Na ukipitia sometimes in the lecture halls, utanipata huko, nimepitia naongea na wewe kidogo na kupatia motivation na kuinspire na kuambia by the way ukitaka kuwa kama huyu jamaa, hebu rudi pale kidogo. Unaona kazi yenye anafanya hapo? You have to go to school for you to learn how to operate that camera. So talk to Goldchild Media Training Institute. You get to enroll now, you get to enroll your son. The schools are closed, by the way. Asikae nyumbani sana sana nini. Anaweza learn part time, then shule zikifunguliwa anarudi. Their contacts are on the screen, get in touch with them. Ufundishe mtoto wako aweze kufuata passion yake ama ni aje? Alrighty, there you have it, Goldchild Media Institute. In the building tonight on Obinna Show Live, we are having DJ Fatxo. After this, we are having Mora Wakisi. Wakisi? Yeah, Kamuni karibu. Then also after that, we have Kimbi Kimbi Omosh. Kimbi Kimbi amefika? Huh? Omosh ako?
Yuko hapa amesema kuja.
Kwa nini?
Sema Mama Ida alimuita kidogo.
Kimbi Kimbi. Acha nimpigie. Mama Ida amemuita kidogo. Kimbi Kimbi anadanganya. Mama Ida amemuita katikati ya usiku.
Unajua hatukuwa nashika simu zangu kapiga na ya pale wakashika.
Hebu nipe namba yake 07. Kimbi Kimbi anasema ameitwa na Mama Ida kidogo. 07 99 630
99 633 968.
968. Nani amefika wapi? Tipsy G
Alikuwa ndiye amefika town.
amefika tao. We also have Tipsy G ni kufinish kumalo. Leo ni kufinish kumalo. Kimbi Kimbi.
Eh,
Inkanye bwana.
niko Bisenda, wewe uko wapi?
Huu ni Obinna, niko samaki samaki.
Obinna,
Tuko live hata sasa kwa YouTube, watu wanakungoja hapa.
nikuje?
Si unangojwa, si ilikuwa ukuje, what happened?
Wacha niitishe Uber, nakuja na usiku wa manane.
Itisha Uber sahi sahi nitalipa.
Niko Bisenda, unajua nilikuwa kwa meeting zingine kama nne.
Ehe.
Ndio nimemaliza saa hii.
Chukua, tunakungoja hapa bwana.
Amekata.
Aka Uber, Obinna, Obinna, Mobina.
Ka Uber bwana dhi chulo, kwani unyo Obinna di?
Okay. Usiku wa manane BKT TV donge.
One live bar.
Okay, Babiro, I'm coming, I'm coming.
Kwani mer?
Brenda.
Brenda amefanya nikie kwa voicemail. God damn, power to Brenda, man. Go get it, girl. Secure the bag. Kimbi Kimbi kwani ametingika? But umesikia sauti? Okay, Kimbi Kimbi ako Bicenta, ako na Brenda.
Ametingika. Amekata.
All right. So we have Kimbi Kimbi.
Yeah.
We also have Tipsy G kufinish Kumalo, and we have Mora. So tonight is going to be interesting. All right. I was to have two other guests as well. Mmoja wife yake amesema simu zake zimechukuliwa na ametoka home na watu wajua ameenda wapi. The other one ako huko Kambani. Let's wait and see how the night pans out. You know, guys, we always here every Monday until 2 or 3 in the AM. That's how we do this, okay? We are having DJ Fatxo in the building. We are discussing career and the journey, and of course, scandals that tend to define ama shape our career. Sometimes they make you give up with the career path and everything. Before uanze kuimba Mugithi, ulikuwanga DJ.
Noma sana.
Of course, ungekuwa DJ. Ebu, just a recap. Ulianzaje kuwa DJ?
Nilisoma
Ulisomea, uliniambia ulisoma kwa shule ya nani?
na DJ Mo, System Unit.
Ya DJ Mo, System Unit.
Yeah. Anniversary Towers 2015.
Yeah. Ukamaliza ukaanza ku DJ. Chiki wiki wiki.
Nikaingia.
DJ Fatxo.
Yeah.
Who did that VO?
Wingman.
Anaitwa Wingman. Ako wapi?
Majuu.
Ah.
Siku hizi na dara pages za Bible. Bana.
Okay. Aya. Aya, you came, you DJ'd for a while, then you transitioned into music.
Yeah.
The first time I heard about you, you had done a song with someone. Ulifanya song na Sailors.
Nilikuwa DJ wa Sailors.
Ulikuwa DJ wa Sailors.
Yes.
Because I was like, mbona anajiita DJ Fatxo na anaimba Mugithi?
Yeah.
I was like, ni jina alikosa. Si angejiita Demavio.
You know, let me tell you, I really wanted to change my name. Actually, watu wengi, Mugithi iko na politics mingi by the way, sana. So unashtukia hadi jina, hadi kuna msee anaweza kuchukia juu ya jina yako by the way. Wamezoea kusikia kama tuseme Kenyua wa Mugai. You know, that's a Kikuyu.
Kama wageta.
That's it.
Kama wa makara.
Sasa wewe unaingia, wewe hadi kujiita DJ Fatxo inakaa kuna watu tu wana feel iko off. Kuna watu hata walikuwa wananiambia ati nafaa ni change hiyo jina. Marafiki wako hata wengine.
Nani? Nimuite saizi anakwambia uchange jina aje Huda.
Nacha na mamblena tu hapo.
We mbule. Oh.
So ati ananiambia ni change jina ati ndo ni hit.
Walikana kujitwe uitwe nani?
No, walikuwa na track.
Ati uchange jina ndio hit.
Na unajua nikiwa DJ nilikuwa nishajuana na maselebu. But then nilikuwa naishi kupenda kuwa celebrity sana. Ayeyeye.
Ulikuwa star before kuwa star.
Mi sana. Hadi nikiwa town, nikiingia town Nairobi, nikizunguka hivi naona nikaa kila mtu ananiangalia.
Wewe na brother yangu mkubwa mko hapa.
Yani by the way, for real, I'm being honest with you. I used to feel like a star. That thing was in me. Mi ni yule mtu mwenye kwetu nyumbani ningesikianga track ya roadshow imekuja.
Yeah.
Kama kuna kazi nilikuwa nimeachiwa na mama sifanyi, naenda hiyo town, anashinda huko, jioni acha niende nikanyongwe na mamangu.
Ah.
Lakini I used to really love kukuwa celebrity. So kuna hao majamaa nilikuwa natembea na wao wenye walikuwa nakuja gig zangu, maceleb hivyo. Sitaki kuwataja but ni maboys, yeah. So kuna mmoja alitry kunionyesha nafaa ni change jina, ati ana feel anaambiwa na watu nikawa watu wanamtuma. Anyway, so that was it. Nikaachana na DJ, then nikaimba. Mungu akafanya mambo zake bro.
Which one was your first song?
It was called Toinoke Twikongo. It means twende nyumbani tukiwa maji, VXS.
Hey.
Wimbo wĩiteno nĩ wikendi chafua metha, wĩiteno nĩ wikendi. Acha nikuimbie penye utashika.
Okay.
Kuna mahali inasemanga hakwa niĩ ciacikaĩ njaragia ma ngacoka ngatherũkwo ĩ nĩ gĩthũngũ akorwo ndũretĩkia ta igue ngĩtia order. Sasa sikiza hapa. Give everyone two two on my biro mĩkawa te boda te chafua meza ediwaitate kwanu today is weekend. Have you heard anything, my nigga?
Chafua meza.
I'm very ready for Tuesday.
Hey. You are very ready. You are very ready for Tuesday.
Yeah.
Hey. I realized I'll do a Kikuyu song, guys. Check this out. I'll do a hey. Chakua me.
So I did that. Later did a song called Kiogora.
Hey.
Then my breakthrough song was Ndi Mang'a. It was my that song.
That's the third song. Aki Mungu amekupenda.
Yeah.
Unajua nimefanya ngoma ngapi wewe? You know Do you know when my breakthrough song came?
I don't know.
Mambo ya Mungu.
Eh?
Less than a month ago.
Are you serious?
I did Mambo ya Mungu, bro. This song surpassed 300,000 views. My first ever song to do that.
Wow.
Then I followed it with Welo.
Yeah.
Welo is a Luo song. It means visitors, yani find shorties. It has surpassed 600,000 views in less than 3 weeks.
Yeah.
I'm like, my G.
Yeah.
And I have another fire song, gospel, and it's called Niwewe Bwana.
Yeah.
Then I have another song, it's called Kado.
Nyathino kado. Like I'm just looking, I'm like, song number 60. Okay, not song, video number 60.
So, yeah.
Now unafanya song number 3. Then ina hit the whole of country.
No, my first song was a hit song.
Your first song was a hit song?
Mi kuimba ngoma ya kwanza nilikuwa nishaacha u DJ.
Eh.
Yeah, na ujue, you know, it's so funny. So, mi nilihit na COVID, mi niliimba na COVID throughout.
Okay.
So, wakati nyinyi mlikuwa mnalia, mi nilikuwa nacheka. Juu mi, okay, after nimeimba hiyo ngoma ya tatu, Mang'a, Ndi Mang'a, I think I had like over 100 bookings za klabu.
Wow.
And you know, sasa venye nilifanyanga, nilikaa hivi nikajiuliza, nikauliza wasee wangu, nikauliza sasa ni msanii mgani mwenye ako juu wa Mugithi, nikaambiwa ni fulani analipisha pesa ngapi hii pesa. Nikasema kulingana na hii demand venye naona, nitaingia na hiyo bei, nitaingia nianze kulipisha aje. So nilianza kulipisha bei ya mtu mwenye ako juu kabisa kwa Mugithi. Hey bro, hujaipatana na mamilioni mingi ukiwa kwa nyumba yani. Nilikuwa najenga maboys wangu. Juu alikuwa na manjaa, walikuwa na manjaa kama mimi.
Shika bwana. Yeah. Shika pesa.
So I'm like, fa, lazima tu ningewajenga. So nikawajenga by the tuli waste pesa mingi sana. Among hiyo pesa, okay, like si ni vijana, jafika ile time ya kwanza kuambiwa hapa hivi sijui nini. So we did that. We enjoyed life.
Yeah.
So after hapo, kakuja nikatoa nyimbo mingi, Jiekaga, Odhoni. Finally nikapatana na kijana mmoja gwiji wana huku kwetu Nyandarua nyumbani. Nimeishi kutamani kumuona akichezanga ile kiti yake hivi. Nikajua wewe, mi si ndo mimi saizi niko kwa airwaves na trend hivi. I think nikishikana na wewe, tufanye ngoma na wewe, ita trend, but na mimi kitu niko sure jina yako lazima ita rise VXS. But okay, on top of that lazima wewe na unifunze nini? Kucheza nini? Hapo ndo nikachukana na Kamoko. A big shout out to him by the way. Kamoko akanifunza kinanda. Mi nilikuwa naraukia kwa Kamoko kila asubuhi. Mi ni go-getter vibaya sana. Mi hadi nikitaka demu yako, oh, demu wa Facebook, sorry.
Si ushamchukua, si nimeona picha amepost. But huyu anakuanga cheater.
So mi nikitaka kitu
Baby, hayuko hapa, tunaweza ongea.
when I want anything, I always go for it.
Yeah.
So nilikuwa naraukia kwa Kamoko, sasa alikuwa anaishi Mirema Drive. Asubuhi mapema naenda hadi wakati mwingine karibu anifukuze juu nampigia kelele, maybe amelala kazi, amelala sherehe, mimi nami narauka kwenda kucheza kinanda huko. Namuamsha anionyeshe chords, anionyeshe keys and everything. So we did a song with him inaitwa Momboko. All thanks to God inaelekea 10 million saizi.
That song was fire, bro.
Yeah, it's fire, we thank God.
It's fire, still fire.
So that has been my journey. I thank God for my journey. My journey has been, mi siwezi sema nimeteseka kwa industry. Juu hata mi nikiingia kwa DJ, before nimalize DJ school, system unit nilikuwa nishapata job. Nikatoka hapo, mi nikaenda, nikaanza kuishi kwa ka single room. Kwanza nilipewa kwa kukaa na majamaa fulani hapo hivyo, Willy na kina Moas, na God bless sana penye wako.
Yeah.
So maninja wakanijenga kwa kukaa kidogo kidogo, ndo mimi nikaingia kanyumba single. Katoka hapo nikaingia bed sitter. Kitu yenye God aliona ni anipitishe ni one bedroom. Nachukia nyumba one bedroom sana by the way. So nikaingia tu, nikatoka hapo, nikafika sasa kwa 10 sasa.
Mansion. 10 bedroom.
Anyway, uncle, hujui una chill na nani?
Sina memo clearly. Hey.
Bro, mi ni baba lao.
Hey, that was now ni Gen Z. We Mungu amekupenda.
Mungu amekuwa mwaminifu, so siwezi aibika kusema hivyo sana.
Yeah, God should be very grateful to God, and you should be the most kindest person in the room, because your story, the more we are talking, I'm just like, yeah.
I am so much. I am. Yeah.
But I always tell people this thing all the time. I think God has put me through everything I've gone through to teach me something or to teach other people something through me.
Yeah. Yeah.
Even you now, I'm learning the same from you. God also put you through something to teach people something through you.
Yeah. I'm an icon of hope.
Yes.
You see, most people, this is all I can say. If you are going through maybe so many things, once you see DJ Fatxo anywhere, before you curse or talk ill about him, Just see God. Because you know what? If you won't see God, then you're a devil yourself. I am an icon of hope. And I'm an icon of that.
Yeah.
No matter how down you are, God can always lift you up again. But then, hakuna kitu tamu kama kuinuliwa tena na Mungu.
That's true.
Juju unainuliwa mbele ya kila mtu na wanajionea, so wanashangaa, guy, how comes? What happened?
God did that for me.
You see, so that's why I even love this song ya Sarah K yenye usema I made it through and I don't know how I made it through. But one thing I know, one thing I know, oh, Jehovah took it over, and that is how I made it through. So there we go. Na tukue baraka kwa mtu na mwingine. Usitakie mwingine ende chini, hata akienda chini we hutainuka. Na baraka ni za Mungu bro. Mi nilikamkujua baraka niko nazo na nikakamkujua favor niko nayo. Venye after hizi mambo zote nilirudi, niliingia stage kwenda kuperform. Mi naona watu wanakimbia mbio na ni saa 9 ya asubuhi, nimepitia tu show ya mtu. Wanakimbia kutoka huko nyuma, mi nashangaa, wanakuja kunipiga ama wanakuja kufanya nini? Wakasimamisha music kwanza kusema Igwe. I'm like, wow. But then niliperform hiyo show nikilia.
See God.
Ushai perform ile una perform ukifanya. Wow, how I notice.
Ndi Mang'a.
Wow, I notice, but I'm performing.
Ndi Mang'a.
I don't know if I was excited.
Yeah.
I don't know if I was surprised, but I was, mi machozi yangu wa karibu sana. Niliperform nikilia hiyo show yote because I felt now hiyo ndio hiyo kurudishwa tena.
Yeah.
Hakuna kitu nzuri kama hiyo, Mungu kukuinua tena. It's such a good thing. I'm forever grateful. Thank you so much for being a good person to me and a good friend to me.
Anytime.
You're my G. Bless you, my fans, everybody else mwenye napenda DJ Fatxo.
Anytime.
Hata wenye wananichukia mimi nawapenda bana. Juu mimi nawachukia mbona? Unajua huwezi chukia kitu hujui.
That's true.
Right?
That's very true.
So I'm like, I wish everybody the best.
Yeah.
I wish we can always rise. Na watu wa Nyandarua 2027 politics tupatane huko sasa.
Okay.
Majenzi tumeamua, sawa anko?
2027 una campaign Nyandarua?
Hello. Kwanza unajua, yes.
Mapema. MP wenyu alisema yes ama alisema no?
Alisema yes.
Guy anaitwa nani?
Konya Thuku.
Konya Thuku.
We are coming for you.
Moshie. Yes.
Tunakukujia.
Usiseme hivyo juu atasema you are, unaweza kama sema, oh, you're threatening.
Hakuna mahali anaenda.
Sema tu nyumbani.
Kuna
You know wanaangalia, do you know what happens? They're looking at the people who are in leading positions. So when you talk a little bit out of context, bro, unashikangu unaambiwa you are inciting, you are what?
sasa mi namuendea wapi? Mi nimesema hiyo kiti.
That's what the way they'll change it.
Hiyo kiti, we are going for it.
Useme hivyo alafu kesho be very specific. Kesho wanaweza enda kumsalimia, maana sasa Gen Z wanasalimia watu waseme, ah, ni DJ Fatxo alisema.
We are going for the seat.
Yeah.
Huyo though
So 2027 anze kukusanya virago.
lazima tuingie, tutaingia.
Okay.
Though sijasema ni MP nataka. Unajua mi hata naweza chukua MC.
Kama unataka kwenda MCA.
Si hata MCA bro ni kiti nzuri bro.
Ni kiti nzuri lakini you are bigger for the MCA seat.
Nitasimama president basi anko.
Iko sawa bro. You know only God knows.
Iko sawa.
I'll not sit here and say, oh no you can't bro. If Ruto came from kuuza kuku na akakuwa president, bro.
It is possible. It is possible. Yeah. We will, my brother.
Wacheni kuniita Hagai.
Hagai nini?
Si wanaita Mr. Hagai ati napenda mahaga. We. Yeah, I'll make it very clear. Ngoja, jaribu kuwa serious.
Unacheka nini?
Ngoja.
Are you okay? Are you high on narcotics?
No, nataka kujam nao. Me, I don't. Mtu akiniita tena hapa Mr. Hagai, tutakosana vibaya sana. Ah, bwana mniwache bwana. I don't care bwana, I'm very ready for Tuesday. I'm ready for Tuesday. Ati Mr. Hagai ona tu hapa. Hagai, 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 Hagai. Ati we are bored to death. Sharon Auzi. Don't say we are bored to death. Say I am bored to death.
And I will ask you, why are you watching? Watch something else. I'm very ready for Tuesday.
Netflix.
Hey. Fanya, tafuta kitu ingine ufanye that will not bore you to death. Ha, baby yako umeenda kucheat tena. Huyo ni cheater. Alikuwa tu hapa DJ Fatxo ameenda na manager wako. Sasa umekuja hayuko na manager wako hayuko.
Maneja wangu namuona.
Yeah. Oh, unaona manager wako.
Naona kipara yake ina shine pale.
So next up we have Mora, then we have Tipsy G. And then huyu mwenye ako na Brenda, Kimbi Kimbi ako na Brenda. Bisendo acha nimuulize kama shachukua cab. Akuje tuone kama maandamano ya kesho inafanyika. Kimbi Kimbi.
Yes sir.
Ichopo kanye.
Donge aseka Uber, ka Uber.
Ubako ina sound kama ba.
Eh?
Bro, tuko live on Obinna Show. Watu wanaulizia umefika wapi?
Najua. Nakuja, nakuja, nakuja.
Umepata Brenda?
Eh?
Umepata Brenda?
Brenda nani? Kagai?
Aki men can lie.
Ah, Brenda mgani?
Haya, kuja tunakungoja.
Obinna, I'm coming, I'm coming.
Haya, sawa.
Aya.
Haya, Kimbi Kimbi is on the way. Thank you so much, my brother, for coming through.
Thank you.
You keep winning, keep shining.
Blessings.
Don't forget to be kind. Don't forget to be grateful to God. The position you are in, you are a beam of hope to a lot of people.
Always.
All right?
Thank you.
And the other people are going through situations like DJ Fatxo or even worse. Don't lose hope. He did not lose hope. And you can see, definitely things are happening. So stay strong. I'm seeing you guys in the next 5 minutes. Yara tusikawie, tupige Mora, tusalimie wakesi. Alafu Tipsy G kufinish kumalo, alafu Kimbi Kimbi. All right. See you guys in a short while.